Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuingie katika sehemu yetu ya mizani ya wiki, na ningependa kusikia sana sauti yako. Wewe binafsi unadhani ni sekta ipi ambayo ilistahili kutengewa fedha zaidi katika bajeti? Tulisikiza bajeti ambayo ilisomwa jana. Kwa mfano tuliona kwamba bunge liliweza kutengewa takriban shilingi bilioni 37.8. Tulisikia pale katika makadirio ya bajeti idara ya mahakama ilitengewa takriban shilingi bilioni 17.92. Serikali kuu ilitengewa takriban shilingi trilioni 1.88, na tunajua kwamba katika serikali za ugatuzi nazo zilitengewa takriban shilingi bilioni 370. Na ndiposa tunauliza wewe binafsi ni wapi ambapo ulitamani pesa zielekezwe zaidi? Leo studioni tuko naye Daktari Luchetu Likaka na vile vile tuko naye mwanauchumi Richard Koech. Karibuni sana katika mahojiano yetu. Kwanza kabisa nisikize kauli zenu kabla hata kusikia kauli ambayo imetolewa na Jaji Mkuu kuhusu mgao wa fedha ambazo zilielekezwa katika idara ya mahakama. Bwana Koech, shukran sana. Wewe binafsi kama mwanauchumi ulipoangalia makadirio ya bajeti na jinsi ambavyo pesa hizo zilielekezwa, ni wapi kulikuridhisha, ni wapi hakukuridhisha?
Asante sana Subeda. Kwa ukweli ile bajeti iliyosomwa na waziri wa fedha hapo jana ilikuwa na mambo kadhaa, mambo ambayo iliweza kufurahisha Wakenya na mambo mengine ambayo iliweza kukua kikwazo kidogo. Kwa wakati huu Subeda, unaweza kumbuka kwamba tuko kwa ile harakati ya kushughulikia hii ugonjwa ya corona, na uchumi ya nchi hii imeweza kudhorora na tuko hali mbaya kiuchumi. Pesa nyingi ziliweza kutengewa ile recurrent expenditure ama ile matumizi ya kawaida ya serikali, ile trilioni 1.2 ni pesa ambayo imetumika kushughulikia mambo ya kawaida ya serikali, kulipa mshahara na vile vile kupeana huduma za aina mbalimbali. Lakini kwa ukweli ni kwamba wakati huu pesa nyingi ingeweza kuelekezwa kwa zile viteka uchumi, zile sekta ambazo inaweza kufufua uchumi kwa wakati huu na ili ilete pesa mashinani. Pesa nyingi ilielekezwa Wizara ya Fedha, pesa nyingi iliwekwa bungeni, na pesa nyingi pia imeenda kwa ile maneno ya kulipa deni, pesa ambazo kwa ukweli kama ingeenda kwa miradi ambayo inaweza fufua uchumi. Lakini si mambo tu ya kuna faida pia tuliziona. Serikali iliweza kutenga pesa za kununua chanjo ya kupambana na ugonjwa ya COVID-19 karibu bilioni 14. Alafu wakatenga pesa ya kazi kwa mtaani kwa vijana ambayo kwa karibu bilioni 3 hivi, na zile pesa ya kufanya ile wanaita universal health, yani kupata matibabu bila malipo. Hayo ni baadhi tu za zile sekta ambazo ziliweza kupata, lakini kwa ujumla hii bajeti ya trilioni 3.6 ni bajeti ambayo imeongezeka kwa kiwango kikubwa, na ile malengo tulikuwa tunatarajia kwamba kutakuwa na pesa nyingi ambazo zitaelekezwa kwa viteka uchumi, pesa iende mashinani, hatukuona malengo kama hiyo. Ile wanaita Big Four agenda ilipata karibu bilioni 142, na kwa ukweli ile pesa nyingi ambayo sisi tunaona ilielekezwa kulipa madeni ambayo imeendelea kuongezeka nchi hii.
Na mtarudi kwako muda usio kwa mrefu. Daktari, wewe binafsi ni wapi ambapo ungetamani kuona pesa zikielekezwa katika makadirio ya bajeti ambayo yalisomwa jana, au wewe binafsi uliridhika na yale ambayo uliyasikia?
Nashukuru dadangu Subeda, asante sana kwa nafasi hii. Ukumbuke kwamba Kenya kama nchi ni nchi ambayo bado iko katika hali ya uchumi iko chini na ni nchi ambayo tunasema inaendelea. Kwangu binafsi sijaridhika sana, kwa sababu ningependelea kuona kwamba pesa ziwekwe mahali ambapo tutaweza kuzalisha ili uchumi wetu uweze kuinuka, kwa sababu unapoangalia Hapa tumekuwa na COVID-19 bado iko hapa. Kampuni nyingi zimefunga, zimepoteza wafanyakazi. Tunaona kwamba mapato yetu kama revenue kama nchi imeendelea kudidimia. Tunapoangalia ile sasa serikali ambazo zinahitaji kupewa pesa ili ziweze kuendeleza nchi, kwa mfano mahakama, ambao unatarajia kwamba tuwe na pesa kwenye sekta katika mkono mwingine wa serikali kama huo, ili hizi cases ambazo zile tunaita commercial cases, zile za biashara ziweze kuharakishwa, tuone kwamba justice inapatikana. Lakini wakati unapata kwamba sekta kama hizo hazijapewa pesa, bunge, waangalia kama bunge inapewa karibu 37.8 billion. Je, bunge watafanya nini na hiyo pesa? Ni nini mpya? Unaona kama wenyewe wamejiongezea kitu. Ukija kuangalia sekta nyingine kama treasury, wenyewe wamebaki na donge kiasi pale. Alafu lile ambalo halinifurahishi ni kwamba hii bajeti tuko na ile tunaita deficit kubwa sana. Hapo unaangalia kwamba kama nchi hatuelekei vyema.
Na tunapoangalia katika wizara ambazo zilitengewa pesa nyingi zaidi ama zile zilifaidika zaidi, ni vile ambavyo mmesema wizara ya fedha ambayo ilitengewa takriban shilingi bilioni 167.8, afya shilingi bilioni 121, ulinzi shilingi bilioni 119, maji na kilimo cha kunyunyizia maji mashamba bilioni 78.3 na kawi takriban shilingi bilioni 75.4. Koech, nilipokusikia wewe mwenyewe unasema kwamba vitega uchumi ndivyo vingetegewa ama wekewa pesa zaidi ili kuweza kuimarisha na kukuza uchumi wa taifa. Ni vitega uchumi kama vipi ambavyo ulitarajia kwamba vingetengewa pesa zaidi?
Kuna dadangu, kuna sekta ambazo ni muhimu sana kwetu. Kwa mfano agriculture. Vipi tutaona kwamba kuna uzalishaji kwa sekta ya agriculture, ambapo unaona kwamba kilimo ni muhimu sana, ndio uti wa mgongo wa uchumi wetu. Na sekta kama hii, hata kulingana na African Union, kuna zile sheria ambazo walipitisha hapa awali kuona kwamba vipi utaweza kuzalisha na kuhakikisha kwamba agriculture ama kilimo kinaongezeka. Pili, kuna sekta kama ile ya tourism. Kwa sababu ya COVID-19 tumeona kwamba sekta ya utalii imerudi chini. Vipi tutaweza kuinua sekta kama hiyo ili iweze kuongeza mapato yetu? Swala lingine ni wale ambao wanatoka, wale wanaitwa diaspora, Wakenya wako kule nje wanatuma hela nyingi kuja hapa nyumbani. Shida ni kwamba tunawakata, yani ile gharama ya kutuma pesa zije hapa nyumbani iko juu bado, ukiangalia kwa nchi yetu katika Afrika, na pengine wale tena tungewapunguzia ili watume pesa nyingi na hela nyingi zije hapa ili kusaidia kuzalisha uchumi.
Naam, Koech.
Lingine kuangalia
Koech binafsi.
Asante sana Zubeda.
Narudi kwako Daktari Koech.
Asante kwa ukweli nataka nikubaliane na mwenzangu kwamba zile sekta ambazo tungeweza kuangazia kwa wakati huu ni zile sekta ambazo zitaweza kusisimua uchumi ya nchi hii. Vile tunavyoona kuna watu wengi wamepoteza nafasi za kazi kwa kulingana na matatizo ya ugonjwa ya COVID-19, na vile zile sekta ambazo mimi ningeangazia zaidi ni zile sekta ambazo zinaweza kusaidia biashara na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanarudi makazini, tunahakikisha kwamba wamerejea kazi zao, ili wale ambao walipoteza kazi wakati huu waweze kupata nafasi za kazi. Na hii inamaanisha kwamba serikali inabidi ishughulikie mambo ya wafanyabiashara na wahakikishe kwamba wanapata mikopo, wahakikishe kwamba pesa ziwe zinapata nafasi zinateremka kutoka kule juu. Unajua zile tunaita economic stimulus package, kwa sababu unajua ukiweka pesa nyingi kwa ujenzi, kwa miradi ya miundo msingi kama kujenga barabara, kujenga reli, kama zile pesa imetengewa kujenga reli kutoka Nairobi SGR mpaka Naivasha karibu bilioni 27, na zile pesa za kujenga Lapset project kutoka ile Lamu kuelekea sehemu za Turkana. Hizo pesa haziwezi kusisimua uchumi ya nchi hii. Zile pesa tunazohitaji ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata kurudi kwa biashara zao. Hii manufacturing sector, wale ambao wanafanya processing, Zile nimeona kwa Big Four yenye serikali kuu imekuwa ikiangazia manufacturing walipewa tu bilioni 20. Wajua Zubeda, bilioni 20 haiwezi kusisimua uchumi ya nchi hii. Zile pesa wamepeana kwa vijana kazi mtaani, hizo si pesa za kudumu ama kusisimua uchumi. Ile ni pesa tu inapewa kama safety nets yenye vijana wanapata pesa kwa mifuko yao, lakini haiwezi kusisimua uchumi ya nchi. Ndiposa tunasema pesa nyingi wangetengea wizara ya biashara na industrialization. Pesa nimeona pesa mzuri walijaribu kuweka kwa ile wanaita Dongo Kundu economic zone. Ile pesa ingeongezwa, ile pesa wameweka pale ni bilioni 8 tu, na mimi nataka kusema hivi, sijaridhika kwa sababu serikali imefanya mambo vile wamekuwa wakifanya hapo mbeleni. Wameelekeza pesa kwa njia kwamba ni kama hakuna changamoto ya COVID-19.
Naam.
Tunataka pesa zikuja mashinani.
Haya, tunapoangalia kwa hizo big four agendas ambazo mmezitaja, tunaona kwamba food security ilitengewa takriban shilingi bilioni 54.2, UHC ambayo ni huduma za afya bilioni 45.6, na vile nimeona mkirejelea mnazungumza kuhusu janga la corona na umuhimu wa kutenga fedha zaidi katika masuala ya afya. Uzalishaji ama manufacturing viwanda bilioni 18.5 na nyumba bilioni 14.9. Daktari, kwa kuangalia jinsi ambavyo pesa hizi zimetengwa na mgao ambao umewekwa, ni kwamba serikali haijafahamu umuhimu wa kutenga fedha hizi na kuzielekeza katika asasi ambazo zinaweza kuchangia katika uzalishaji, au inakuwa ni vipi? Ni ile wanataka kila mmoja aonje, afaidike, au ni kwamba hatujaweza kuweka priorities zetu kama taifa jinsi ambavyo inastahili?
Dadangu, ukumbuke kwamba ili nchi iweze kuendelea vyema mbele, kuna ile jambo ambalo ni muhimu ambaye ni good governance. Na ile swala la good governance ama uongozi bora unatokana na mikakati bora ambayo tutaweka kwa strategy wakati wa budget. Ili tuwe na policy strategy itatusaidia, kwa mfano, kuongeza wale ambao watalipa ushuru. Ili tuongeze wale wanalipa ushuru, kwa sababu ukiangalia economy yetu unapata kwamba vijana ni wengi, tunahitaji afya, tunahitaji elimu na tunahitaji chakula. Haya matatu ni lazima kwa sababu vijana ni wengi. Linalofuata ni kwamba vipi sekta kama hii tutaweza kuipatia nguvu na tuhakikishe kwamba tena serikali inaangalia efficiency wakati inakuja, wakati wametenga hizi hela. Swala ambalo ni ngumu sana kwa Kenya wakati huu, kuna ile kitu ambayo iko tunasema kuna utepetevu kwenye bajeti, ile tunaita budget function. Kuna utepetevu kwa sababu hatufuati kanuni ambazo tunapewa na ule mkuu wa bajeti, budget controller, na unapata kwamba miradi mingine hata zinaingizwa pale katikati ambapo bajeti ishapitishwa na miradi inaletwa kwa sababu ya siasa.
Naam.
Itahitaji uongozi bora ili kuhakikisha kwamba policy ama strategy ambazo tuko nazo, kwa mfano sasa tungaangalia vipi tutaweza kupunguza deni ambalo linaendelea kutufinya, vipi tutaweza kupunguza ile current wage bill ambayo tuko nayo, ama pengine vile World Bank wanatusukuma kusema kwamba tuweze kuwafuta wengine ama tuweze kurestructure, ili tuhakikishe kwamba yale ambayo yanatufinya yanarudishwa chini na tunainua uchumi. Na hiyo itahitaji ile naita pragmatic leadership, ambapo ni vyema tusemezane ukweli kwamba hii bajeti hata vibaya tunaitengeneza trilioni 3, hatuna uwezo wa kuzalisha pesa za mapato ili kuweza kujikimu kama nchi.
Naam. Haya, mtazamaji, kauli zako ni zipi? Naona ziko kwa wingi hapa, umetuelekezea. Nitakuwa nikisoma muda usio kwa mrefu. Vile vile tutasikiza kauli ya Martha Koome ambaye ni jaji mkuu kuambatana na fedha ambazo zimetengewa idara ya mahakama. Tunarudi muda usio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.